Mheshimiwa Baba Mchungaji na jopo zima la watumishi wa Mungu wachungaji ambao umefuatana nao, Mheshimiwa diwani wetu kwa maana ya kiongozi wetu wa serikali Justin Lendatai, katibu wetu wa chama rafiki yangu Losai, viongozi wote wa serikali na chama kwa ujumla wake, lakini zaidi familia ya marehemu Joshua kwa maana ya mke, watoto, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Chazbeda na kama alivyosema Mheshimiwa diwani, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel, ambaye angependa kushiriki pamoja na sisi kwa ajili ya kutoa pole na faraja kwa msiba mzito ambao umetokea katika familia, lakini Mheshimiwa mbunge ameshindwa kwa sababu ya majukumu ya kiserikali ambayo yamembana. Na kama alivyosema Mheshimiwa diwani Justin Lendatai, tuna ugeni mzito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yuko mkoani kwetu. Kwa hiyo viongozi wetu na wenyewe pia wana pilika pilika za maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo amenituma nije niwape pole sana. Poleni sana jamani. Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Mwenyezi Mungu awaimarishe. Awape moyo wa kuvumilia kipindi kigumu kama hiki. Najua kabisa kwamba Joshua ameondoka katika umri huo mdogo, miaka 30, bado tulikuwa tunamhitaji sana. Familia ilikuwa inamhitaji mno, lakini hata watoto wake ambao bado ni wadogo. Lakini mapenzi ya Mungu yamekuwa hivyo. Tunatakiwa kusema kushukuru kwa kila, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini baba mchungaji, umetupa neno zuri sana kwamba Joshua safari yake imeisha. Je, sisi ambao tuko hai? Manake kama ulivyosema baba mchungaji, kila nafsi itaonja mauti. Mimi naongea hapa Chazbeda nitakufa siku yangu ikifika na saa ikifika. Wewe unaniangalia pia, siku yako ikifika na saa ikifika utakufa. Umejiandaje kwa ajili ya kupokea kifo chako? Utakapokufa utakufa katika mazingira gani? Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kumtumikia Mungu kwa kweli, kwa sababu kila mmoja lazima hapa duniani aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine baba mchungaji, naomba nisisitize jambo moja ambalo pia wewe umeligusia katika mahubiri yako. Ili swala, kuna mambo mengine yanatokea huko duniani. Najua hapa inawezekana yapo, lakini tuchukue tahadhari. Watoto wanatekwa. Si mmesikia jamani hicho kitu? Kuna wimbi la kuteka watoto na wanaenda kuuawa watoto wadogo. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kuna biashara inafanyika, biashara sijui ni ya figo, wanaenda kutolewa figo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tulinde watoto wetu, hata kama huko haijaja. Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa, wewe fanyaje? Wewe tia maji. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu, tuhakikishe tunakaa vizuri na watoto wetu, tunawalinda ili waendelee kuwa salama. Baada ya kusema baba mchungaji na waombolezaji wote kwa ujumla, naomba nikabidhi bahasha hii ya rambirambi kwa yule ambaye ameandaliwa, bila shaka ni mke wa marehemu, mkewe. Asante sana, nashukuru sana baba mchungaji.
Asante Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge wetu kwa nasaha za pole na salamu za rambirambi. Kabla ya msemaji wa boma nita